Yes. Bwana, kupitia project ya Umoja leo tuko hapa Alliance Francaise Dar es Salaam ambapo inafanyika press release ya kuhusiana na mradi wa Umoja. Umoja ni makazi ya muda kwa wasanii yanayofanyika muda Afrika Nafasi Art Space na idara ya sanaa bunifu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuanzia tarehe 10 Oktoba hadi tarehe 12 Novemba. Mradi huu utashirikisha wasanii kutoka Afrika Mashariki pamoja na wasanii wa Ulaya katika kuonyesha mbinu tofauti za kiubunifu. So tunakukaribisha moja kwa moja kutokea hapa Alliance Francaise, twende kusikia kutoka kwa mabalozi wa Hispania, Ujerumani na wasanii ambao watashiriki katika mradi huu. Mimi naitwa Nelly Sostenes kutoka Boresha Radio. Endelea kufuatilia taarifa mbalimbali.
Kwanza napenda kuwashukuru kwa kuweza kufika mahali hapa. Asanteni sana kwa kufika. Maandalizi ya Umoja yalianza mwaka jana mwezi wa 4 kupitia ruzuku ya nafasi za utamaduni wa UNIC, yaani taasisi za kitaifa za utamaduni wa Umoja wa Ulaya. Mradi huu ulifanikiwa kupata ruzuku ya euro 60,000 na ilikuwa moja ya miradi 11 kutoka nchi mbalimbali iliyochaguliwa kwa ajili ya utekelezaji mwaka huu. Umoja ni program ya wasanii wanaoshirikiana pamoja kwenye makazi ya muda wa wiki 5 hapa nchini. Tulitangaza wito kwa wasanii wanaotaka kushiriki kwenye makazi ya muda na tuliweza kupokea maombi mengi. Mwishoni tumeweza kuchagua wasanii 9. Kupitia mradi huu tunategemea kutumia sanaa ya kisasa kuleta pamoja umma na wasanii kupata ujuzi wa tamaduni mbalimbali katika maeneo ya umma jijini Dar es Salaam na kwenye majukwaa ya kidijitali. Kutoka mwanzoni tumehusisha wadau mbalimbali wa sanaa kutoka Tanzania na Ulaya. Taasisi za Kitanzania zinazohusika ni Nafasi Art Space, kampuni ya Dance Nantea, Zazi Productions, Sonoras, Muda Africa na idara ya sanaa bunifu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Pia tuweze kuwashukuru pia BASATA kwa mchango wao mkubwa ambao wamekuwa wakitupa kwenye program hii. Wamekuwa pia wakitusupport sana. Na pia kwenye taasisi za Ulaya ambazo wapo kwenye mradi huu ni Alliance Francaise, Goethe Institute, Ubalozi wa Ufaransa, Ubalozi wa Ujerumani, Ubalozi wa Poland, Ubalozi wa Italia, Ubalozi wa Hispania pamoja na European Delegation. Mradi huu umehusisha wasanii wa muziki, dansi na sanaa za uoni. Ndani ya wiki 5 kutakuwa na warsha mbalimbali, matukio makubwa mawili. Moja itafanyika Nafasi Art Space tarehe 29 mwezi wa 10, mwezi wa 10 huu. Na pia tukio lingine litakuwa linatokea la kumalizia makazi yetu tarehe 12 mwezi wa 11 mwaka huu. Tunategemea wasanii hawa watafanya kazi na wasanii wetu wa Kitanzania, hasa hasa wale wanaosomea masomo ya sanaa na hata wale waliobobea kwenye sanaa. Tunaendelea kukaribisha taasisi zingine za sanaa kutuunga mkono kwenye mradi wetu, kwani ni mradi tunaotegemea kufanya kila mwaka. Pia kama ni mpenzi wa sanaa au msanii, tutaendelea kuwapa taarifa mbalimbali ya yale yanayojiri kwenye mitandao yetu ya jamii. Tunawakaribisha sana kwenye Umoja huu na tunatumai Umoja itaendelea kuwa jukwaa la wasanii mbalimbali kuweza kufanya kazi pamoja. Asanteni.